Karibuni sana katika channel ya Baba Sam the King Tanzania TV channel, ambayo ni channel inayotoa makala mbalimbali na simulizi mbalimbali ambazo zinatokea. Leo nawakaribisha katika simulizi inayoitwa Nchi ya Uru na Tafrani Isiyojulikana. Nchi ya Uru na Tafrani Isiyojulikana. Zamani zile za watu wa kale paliondokea nchi moja iliitwa nchi ya Uru. Nchi hiyo ilikuwa na uongozi, ilikuwa na vijiji, ilikuwa na mikoa, ilikuwa na wilaya, ilikuwa na uongozi wa ngazi ya nchi, yaani mfalme katika nchi husika. Wananchi wa nchi ya Uru walikuwa ni watu wa demokrasia, walikuwa wanatumia demokrasia ya moja kwa moja katika kuamua mambo, yawe mambo ya kisheria katika vijiji vyao, yawe mambo ya matatizo mbalimbali. Kwa mfano, kama kuna tatizo limetokea au kuna changamoto yoyote ambayo itawalazimu watu wa kijiji kukaa, basi walikuwa wanakaa pamoja na wanajadili pamoja. Kama kijiji kina watu 10,000, basi walikusanyika pamoja, wakakaa, wakajadili na wakaamua pamoja, na walihakikisha kwamba kila mtu angalau anapata kuridhika na yale maamuzi ambayo walikuwa wameyatoa. Nchi hii ya Uru ilikuwa na upendo mkubwa sana, kwa sababu nchi hii ilikuwa kama mwananchi anapata tatizo, wenzake walikuwa wanakuja na kumchangia bila kujali kwamba anatoka katika kijiji gani. Ina maana kama ni kijiji jirani, mmepata taarifa kwamba mwenzenu kutoka katika kijiji kingine jirani yenu amepata shida, walikuwa wanakwenda na kumsaidia kwa hali na mali, ushauri, mawazo na hata kifedha ikiwezekana. Katika nchi hii ya Uru watu walikuwa wakijitawala, walikuwa hawana shida, na utaratibu wao ulikuwa ni kwamba katika vijiji vyao walikuwa wakishapitisha maamuzi hayo, ina maana maamuzi yakishapitishwa katika vijiji yanakusanywa na kisha yanakwenda kuchambuliwa huko juu. Na walikuwa na mfumo mzuri wa mawasiliano kiasi kwamba waliweza kuwasiliana kutoka kijiji kimoja hadi kingine, na hata habari ikaenea nchi nzima, wote wakajua kwamba watu walijadili nini katika kijiji fulani. Kama kijiji kilionekana kupingana na vijiji vyote, basi kilielimishwa kuhusu jambo fulani ambalo